Vyombo vya usalama nchini Afrika Kusini vimethibitisha kwamba aliyekuwa rais wa nchi hiyo Jacob Zuma amejisalimisha mwenyewe kwa polisi, ikiwa imepita wiki moja tangu alipopatikana na hatia ya kuidharau mahakama kufuatia kesi yake ya ufisadi na kuhukumiwa kifungo cha miezi 15 gerezani. Taarifa zinasema usiku wa kuamkia Alhamisi tarehe 8 Julai mwaka 2021 umekuwa ni wa kwanza gerezani kwa Jacob Zuma baada ya kujisalimisha mwenyewe kwa mamlaka husika usiku. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa, rais huyo mstaafu ameamua kutii agizo la kufungwa kwake baada ya kufikia makubaliano ya kujisalimisha kwake na ujumbe wa polisi uliofika nyumbani kwake mapema Jumatano. Rais mstaafu wa Afrika Kusini Jacob Zuma akisindikizwa na walinzi wake alienda katika gereza lililo karibu na nyumbani kwake katika jimbo la KwaZulu Natal. Baadhi ya wafuasi wake waliokuwa wamekusanyika nje ya nyumba yake walionyesha kutofurahishwa kuhukumiwa kifungo gerezani kiongozi wao huyo. Awali vyombo vya usalama vilitoa onyo la kumtia mbaroni rais huyo mstaafu mwenye umri wa miaka 79 iwapo hatajisalimisha mwenyewe ifikapo usiku wa jana. Jacob Zuma alihukumiwa kifungo cha miezi 15 gerezani wiki iliyopita baada ya kushindwa kufika mahakamani kusikiliza kesi ya rushwa iliyokuwa ikimkabili. Hukumu dhidi ya Zuma, ambayo ni ya kwanza dhidi ya rais wa nchi, ilizua mtafaruku wa kisheria nchini Afrika Kusini, huku muda wa mwisho ukiwekwa kujisalimisha usiku wa Jumatano wa kukamatwa kwake. Zuma alishtakiwa kwa tuhuma za ufisadi katika kipindi cha miaka 9 ya uongozi wake madarakani, tuhuma ambazo mwenyewe anazikana na kusema kwamba ni mhanga wa kisiasa. Kwingineko, washukiwa wanne wameuawa na wengine wawili kukamatwa baada ya mauaji ya rais wa Haiti Jovenel Moise. Mkuu wa polisi Leon Charles amesema maafisa wa polisi watatu walikamatwa kwa muda lakini wameachiliwa huru. Moise aliuawa Jumatano usiku katika shambulizi la usiku wa manane katika makazi yake karibu na mji mkuu Port-au-Prince. Kikundi cha watu wasiojulikana, wengine wao wakizungumza Kihispania na Kiingereza, walivamia nyumba yake na kumuua kwa kumpiga risasi Moise. Mkewe Martin alijeruhiwa na amepelekwa katika mji wa Miami nchini Marekani kwa ajili ya matibabu. Viongozi mbalimbali kote ulimwenguni wameshtumu mauaji hayo ya Moise aliyekuwa na umri wa miaka 53 ambaye aliingia madarakani mwaka 2017. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.